Na vazi. Mama yetu amelala, amemwacha Elisha rabosa kata. Huyu ndiye Rose Mgeta. Lazima Tanzania ielewe ya kwamba yuko Bishop Rose Mgeta. Huyu mama Mungu amtunze, huyu mama Mungu ambariki, kwa sababu wakati mwingine watu wenye ndoto kubwa ndio watu wanapigwa vita.
Kweli.
Na ndio maana watu wenye maono makubwa ndio wanaonenewaga maneno mabaya. Ndio maana kuta watu ambao wamebebeshwa mimba ya dunia ndio watu wanaopigwa vita. Mpendo, huwezi kupigwa vita kama hauna kitu. Lele mama oi hai, utapigwa una nini? Lakini wale watu waliobeba hatima za watu ndio watu ambao wanapigagwa vita.
Za watu.
Huyu mama Mungu amwinue Tanzania. Huyu mama Mungu amwikumbuke Tanzania, kwa kuwa mwaka tunaoingia Bishop Rose Mgeta, serikali itajua ya kwamba yuko mama muota ndoto. Tanzania itajua ya kwamba yuko mama aliyebeba neema ya kimungu na amebeba maono ya mlima wa moto. Kwa hiyo nitambue uthamani na uwepo wa huyu mama.